Guys, are you okay? If you're okay, tap I'm okay pale comment section, na kama uko okay tuambie kwa nini uko okay. Tukupigie maombi live na Mungu atatenda. So guys, niko hapa na cameraman wangu na today niko a little bit stressed sababu bado story ya Brayo. Brayo bado ako kwa nyumba ni mgonjwa mgonjwa na sijui tutafanya aje, bado tunachangisha do. Tunaona kama tutaenda kumdip kwa maji ya ocean most probably before the weekend ama next week. So guys, kama unaweza tusaidia kuchangamka tupate fare. We are like, mimi Brayo like na tuko wanne, si ndio? We are four people na Karo. So endeleeni mtuombee, mtuombee na kama ikipatikana at least itakuwa sawa. So guys, tuombeeni tu. Na leo wacha nione kama naweza kumpata juu kuna ile nimeona, kuna ile fulani nimeona na nimeona ni kama anatumiwa na Queen na bado nimeona tu hapo. Juu unajua huku hapa kwa hii msitu tumeweka maiden mingi sana, maiden za kumonetize kwa sababu hapa ni dark spot na most of the time unapatanga magoons. Magoons wanakujanga hapa kuiba watoto, raping cases zinafanyikanga hapa na vitu za kunajisi, mambo kama hizo vitu zinaelewa. So tunakujanga tuna weka security, we put security around this area, at least tuone watoto wa kijiji wanakaa salama. Na before tuendelee, wanasemanga kwa kila kitu Mungu, dua first, Mungu mbele. So utafumba macho kidogo pale ili tusudi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, anasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kuniongoza, kunilinda, kunifariji mpaka wakati huu wa leo Baba Jehova. Sina mwingine wa kukimbilia jambo kama si wewe Mungu wangu. Tazama Baba Jehova, mahitaji yangu yote nayaweka mbele zako. Na vitu kile kitu changu naweka mikononi mwako Baba Jehova. Tazama Kioko mahali alipo Baba Jehova, namweka mikononi mwako. Kamlinde, kamtakase, kamuongoze Baba Jehova. Tazama Baba Jehova, makesi zote ambazo zinaweza nguvu zote za shetani ambazo zinaweza muingilia Baba Jehova, na zikemea katika jina la Yesu Kristo zikaweza kushindwa. Shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu, shetani hana uwezo katika jina la Yesu Kristo Baba Jehova. Tazama Baba, naleta maisha yangu mbele zako, maisha ya kila mmoja ambaye ako ndani ya Beka Clan Baba Jehova, nayaleta mbele zako Baba Jehova. Tazama wale watoto wote ambao niko nao Baba Jehova, kawa provide Baba Jehova, kila mmoja mmoja Baba, mavazi, nguo Baba, chakula Baba, education Baba Jehova, ka provide for those kids Baba Jehova, natasema ni asante Jehova. Tazama Baba Jehova, Karo anahitaji msaada wako Baba Jehova, anahitaji uwepo wako Baba Jehova, kambariki kambariki katika viwango vingine tofauti Baba Jehova. Brian anakuhitaji Baba kwa tu Baba Jehova, anaendelea na matibabu yake, ni mgonjwa Baba Jehova. Tena kusudi tena anatumika Baba Jehova kwa njia zingine Baba Jehova, anakuhitaji Baba Jehova. Kamtumie Baba Jehova, kamtranslate Baba Jehova, kamweze kumuonyesha ngao yako Baba Jehova. Wacha tukaenda kufanikisha hilo swala na aliweze kuwa kamilifu katika jina la Kristo Baba Jehova. Tazama naondoka hapa Baba Jehova, naenda kutafuta Baba Jehova kioko Baba Jehova. Kafungua milango zako, kafungua milango yako Baba Jehova, kusudi nikienda naweza kupata Baba Jehova njia zi breakthrough zikaweza kuonekana nguvu Baba Jehova. Nguvu za shetani, nguvu za giza na zikemea katika jina la Yesu zikaweza kushinda. Ni hayo machache naomba nikiamini. Amen. Niambie mtumishi wa Mungu.
Maombi yako imesikilizwa. Nimekuja hapo, usijali. Unajua unashangaa sana pali nani Kioko wako.
Ndio nilikuwa namtafuta, nimwangalia angalia hapa pamoja na cameraman hapa. Sasa acha tumtafuta tafuta hapa ndo sababu nilikuwa hapa ndo nikiomba Mungu amhifadhi kama ako pale pabaya.
Ah, nakwambia usijali kwa sababu Kioko hayuko sahi pali pabaya. Sasa ako sawa, lakini nasema tu usijali. Sasa usijali sana. Lakini juu kwanza Kioko ilikuwa hivi. Sasa ako mahali pengine na ako na shida kidogo.
Shida gani?
Acha nikuanzishie na nikikupea hadithi kadogo tu yake kitu imefanya baka hajakuja. So ulimwacha asubuhi ameenda na hajarudi.
Nilikuwa nimemtuma matunda sababu rahisi hii hizi chakula kubwa kubwa kama ugali nini nini zile zinamshinda sana, kulanga zile ma fruits na kauji nini nini.
Sasa kwa vile umemtuma alikuwa akienda kwa duka. Sasa kufika kwa hiyo duka, hiyo duka ilikuwanga ya huyo nini? Huyo mtu, huyo mchawi. Hiyo kuna Murang'a. Huyo alikuwa hiyo duka ni yake. Hiyo duka inakuanga yake. Na alikuwa mpatiana nini? Alikuwa amesema nyinyi mtu yote akikanyaga hapo. Mtu yote kama mtu kama wewe, mtu ako related na wewe na Brayo. Wote wawekewe hiyo dawa iwekwe matunda.
Na ikiwekwa matunda, hiyo ikiwekwa dawa.
Yaani hiyo dawa iko kwa matunda wa ndo Brayo umpate Brayo ma sikuelewi.
Ngoja sijamaliza bado kuongea, ngoja story iendelee. Hiyo alikuwa anasema aweke dawa. Na hiyo dawa ilikuwa kwa mwenda wazimu. Na hiyo dawa alikuwa ameweka kwa watu yote, ilikuwa Brayo specific. Lakini sasa kitu mbaya nani alikuwa ameendea matunda mbili, moja na pesa yake, ingine na pesa ulikuwa umempatia. Hiyo ndio vitu mbili mbaya nimemfanyikia. Yes, akaenda kabai mbili. Kubai mbili, hiyo moja akasema acha nikule hii. Nikikula hii mimi moja nitapeleka Brayo kwa sababu mimi hii nimejibaia. Akaenda akaanza kukula, akachukua moja akakula.
Sasa alikuwa afaa alete Brayo.
Hiyo moja kule yenye iko na dawa, yeye akakuwa mwenda wazimu. Na kwa hizo shughuli nyingi nyingi na nani huyu kuna Moranga alimuona akajua, akasema huyo si Brand amekula. Akasema huyo si Brayo, acha kabla aende, acha nende nimchukue nianze kupiga, nianze kumhoji ndio nipate kitu ako nayo. Lakini sasa akamkujia akamchukua akampeleka mahali. Na hapo mahali akamchukua akampeleka. Akaanza kumhoji, akamuhoji, akamuhoji, akamuhoji. Lakini hajamwambia kitu ya maana kwa sababu nimemsaidia. Lakini sasa hapo pali yako kitu mzuri, mimi ndio nilikuwa hapo, nilikuwa na yeye, nilikuwa nimeshaona. Singekuja kukuambia. Lakini sasa hapo pali yako tunaweza muendea. Na tukimuendea itakuwa sawa kwa sababu sasa hiyo kuna yuko, anaweza muangalia yuko. Roho Mungu ananiambia yuko hapo. Na kwa sababu kuomba kwako na kwanza na kuomba kwako ndio inasaidia sana kwa sababu unajiombea mwenyewe, unaombea watu. Na Mungu anapenda hivyo. Na kwanza nataka tuende mahali na yeye kumchukua.
Mimi na wewe tu.
Na hapo unako mahali nataka twende. Nataka twende na yeye ndio sasa na kabla nataka twende huko na huko, hiyo si vita kawaida, tunaenda kupigana huko. Huko sasa kabla nataka ukiwa hapa uombe ndio sasa tukiendanga. Sasa hiyo kuendanga tu ndio hivyo hivyo. Tunaenda, nataka ende ukiimba. Ndio sasa hadi manjia zifunguke. Zikifunguka ndio sasa uende duka, ndio sasa Mungu afungue manjia. Fungua ndio vitu itakuwa sawa. Na tukifika huko kutakuwa salama. Lakini sasa nataka kwa hiyo maombi usisahau kuombea imani yako kwa sababu huko si vita ya mwili. Wala ni vita ya roho na mwili kitu moja. Hiyo sana nataka sasa tupiganie huko na tukichukua Kioko. Kwa sababu Kioko ni part yenu na hapo utaweza furahi mtu mwingine akikuwa mwendawazimu.
Ni kweli.
Sasa nataka hiyo nini? Hiyo uombi uko unajiombea ukiwa huko. Uweke imani kwa sababu niliwafundisha imani ni nini. Weke imani juu yake, tukitembea ujue Mungu ako naye kila mahali, ako kila naye kila mahali. Kwa sababu Mungu ako naye kila saa na kila wakati. Tukienda huko tuende, uende na hekima na imani kwa sababu Mungu ako naye. Sasa tukienda huko nataka uombe sasa, ndio sasa tuende. Na uko na swali yoyote?
Sasa tukienda tunampata.
Tutampata huko.
Sawa, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba Jehova. Tunaenda sehemu husika Baba Jehova ambayo Kioko ameweza kuwekwa Baba Jehova. Tazama tukiongozana mimi na mtumishi wako Baba Jehova, tukifika mahala pale Baba Jehova, kampe faraja Baba Jehova, kamuongoza ule mtumishi Baba Jehova aweze kutumikia katika viwango tofauti tofauti tofauti. Tazama Baba Jehova, pia na anapoenda Baba Jehova, kafunga milango za njia, kafunga milango zote Baba Jehova. Tazama shetani na hana mamlaka, shetani hana uwezo Baba Jehova. Tazama tuende tuka break the yoke ya Queen wa Murang'a ambayo iko mahali pale Baba Jehova. Tukaweza kurejesha Jonte katika hali yake ya kawaida, na tushukuru jina lako tukisema ni asante. Ni hayo machache naomba nikiamini. Amen. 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 Okay. May the spirit of the Lord. Sasa tunaenda aje? Tunaenda aje? Come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. May the spirit of the Lord from heaven come down.
May the Spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. Waweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, wakomboa, wakomboa Yesu, wakomboa, wakomboa Yesu, wakomboa, wakomboa Yesu, wakomboa, wakomboa Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, waokoa, waokoa Yesu, waokoa, waokoa Yesu, waokoa, waokoa Yesu, waokoa, waokoa Yesu, waponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaponya, unaponya Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, tangulie Bwana, ninatamani kufika. So guys, Pastor also prayers. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Na huko pale tunaenda ni mbali sana ama namna gani?
Tuko karibu kufika.
Tuko karibu.
Tuko karibu.
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni huko ni mbali sana.
Tuko karibu kufika.
Kamera kama hivi, kama hivi, kama hivi. Ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Nini napiga piga matawi? Kuna kitu napiga piga matawi.
Usikuwe na maswali, twende.
Kuna kitu napiga piga. Kamera kama hivi, kama hivi. Kama hivi. Bomu mulika, kuna kitu napiga piga matawi. Naogopa.
Tukifika pale utajua ni nini.
Tunaendelea tu.
Tuendelee. Utajua pale tukifika.
Sio ni Jonte. Wewe si ni Kioko. Tulia, tutulie.
Mwende. Mwende.
Nimwende.
Ngoja. Mwende sasa.
Cameraman, rudi nyuma, rudi nyuma.
Rudi nyuma kabisa. John. Come, come.